Wakati michakato ya uchaguzi na teuzi ikipita ndani ya chama, mara nyingi huwa tunasikia kwamba migawanyiko pia inakuwepo. Chama kimepita katika stage hii katika ushwari kiasi gani?
Labda niseme katika nyakati ambazo kwa kweli haijawahi kutokea ni wakati huu. Watanzania, viongozi wa chama, kila mmoja wetu alipokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu tunajua kwamba tuko katika nyakati ambazo tunaelekea kwenye chaguzi mbalimbali, chaguzi za TAMISEMI na chaguzi ambazo zinasimamiwa na TAMISEMI na zile zinazosimamiwa na Tume ya Uchaguzi, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wakati huu tulimhitaji sana mtu wa aina ya kaliba ya Dr. Nchimbi, Emmanuel Nchimbi. Na sisi ambao tuko ndani ya chama na pia tuko kwenye serikali tunaona kabisa kwamba inawezekana kwa namna moja au nyingine, pengine sisi ndani ya serikali tulikuwa mbele zaidi kuliko chama. Sasa kwa wakati huu tunaamini tutazungumza lugha moja, kwa sababu sisi tulikuwa mbele zaidi, tulikuwa mbali zaidi kama TAMISEMI, na kama unafahamu mimi ndani ya Wizara ya TAMISEMI namna ambavyo utendaji wetu unakwenda, na sisi tulishapiga hatua mbali sana. Lakini kwa kuwa na Dr. Emmanuel Nchimbi, mtu hodari, mtu mwenye misimamo ya maendeleo, ya mafanikio, basi tunaamini kabisa kwamba huu ni wakati sahihi wa kuwa na mtu kama Dr. Emmanuel Nchimbi, kwa sababu ni wakati ambapo tunahitaji kufanya kazi kwa bidii. Tunahitaji Watanzania wasikie kile ambacho kinafanyika ndani ya chama, Watanzania wasikie kile ambacho kinafanyika ndani ya serikali.
ST Bongo, nyumbani kwanza.